Bishop mmoja anaitwa Gwajima wa Tanzania huwa anasema Tanzania nimesha inyakua, iko kwa mikono yangu. Hiyo ni neno la prophetic na ni ya kiroho, na hata mimi naona kiroho nchi ya Tanzania iko ndani ya Gwajima, kwa maana anasimamia ukweli. Maana rais mmoja anaitwa Magufuli alisema nileteni Gwajima, nileteni Gwajima. Anga tungepata Watanzania wanasema tuletee Gwajima. Mtu huyo anaelewa siri za mbinguni. Mtu huyo anaelewa kubwa sana. Sasa tunamwombea aishi maisha marefu. Tunamwombea protection. Hata kufa ule Gwajima tunamficha kwa mbingu ya tatu. Sema Gwajima, tunakufunika kwa damu ya Yesu. Tunamwekea wanajeshi wa anga na tunamwekea hiyo Bishop Gwajima, tunamwekea nguvu ambazo sio za kawaida. Maadui akikuja akatisapie, na Wasuri wakikelesea akaapie, kwa watu wabaya akatisapie. Na kwa sababu umemwombea hivyo, nawe pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea! Sema Gwajima, tunakupenda bure. Tumeamrishwa na Mungu tukupende. Mimi mwenyewe sasa salamia Gwajima, lakini nasikia nimpende tu, nimpende, nimpende. Hiyo upendo nimemprotect kwa jina la Yesu.